Jamani, nimechelewa. Yaani nikajua ushaanza kula.
Ehe, yaani bora nimewakuta nyinyi paka wawili, paka weusi wa jamikosi, msionekana siku za kazi wala za mapumziko. Nilikuwa nawatafuta kama sarafu ya zamani ili niwasukutue vizuri, yaani niwasambaratishe kama baada ya Shamu na fimbo ya Musa.
Dada Tatu, taratibu. Ndio nini hivyo kuja na kuja tu mapovu yanakutoka, hata salamu hakuna.
Ah, salamu eh. Haya, salamu ama baada ya salamu nazungumza nililojia. Yaani nyinyi viumbe wawili, nyinyi sijawahi kuona watu wanafiki, wambea, wazandiki kama nyinyi watu wawili wenye sura kama vile mmenyimwa uji. Tena sana sana wewe binti, wewe mwenye shepu kama vile umedondokewa na milima, wewe. Hey. Yaani mna kazi ya kukaa kuniongelea maisha yangu, kunifuatilia maisha yangu. Ili mradi tu umbea utawasaidia nini nyie? Mna kazi ya kukaa kunifuatilia maisha yangu, kuyatangaza kwa watu kwa. Mnapata faida gani? Sasa nisikilizeni nikwambieni. Siku nyingine mnapotaka kwenda kuniongelea, nifuateni mwenyewe, niwape habari kamili. Yaani msiende, wewe usinitoe kwenye mudu, umesikia wewe usinikaushe uzazi saizi hapa. Yaani mkitaka kwenda kuniongelea kwa watu, nifuateni mwenyewe, alafu niwaelezee mwanzo mpaka mwisho jinsi ilivyokuwa. Ili mnapopeleka huo umbea muwe mna chapter nzima imejaa. Yaani kama gazeti kila kurasa ipo ambayo imekamilika. Lakini sio nyinyi, si mnajua tena raha ya movie inapatiwa na part 2, ili mkanda ueleweke vizuri, mtazamaji aelewe vizuri. Wenzenu wanajenga, wananunua magari, wanafanikiwa. Nyie mna kazi ya kila siku mmekaa hapa mnapaukiana kama vile matambaa ya mashine, hata aibu hamuoni. Sasa basi hicho kikundi chenu cha umbea hiki mkitafutie jina, mkakikodishie na fremu, mkatengeneze na mabango, kitajulikana kwa sababu umbea umezoea. Yaani umbea ndo kazi yenu. Wenzenu wanafanya umbea wanapata posho, nyie mna kazi ya kukaa hapa kila siku, mna kazi ya kutoa macho kama vile alama nukta kwenye barua ya uchumba. Waone kwanza ovyo. Hebu leta.
Jamani, yani kila siku huyu dada jamani.